Nataka tujifunze ufahamu sahihi wa umiliki wa kifedha. Ufahamu sahihi kuhusu umiliki wa kifedha. Understanding financial dominion. Understanding financial dominion. Ufahamu kuhusu mamlaka ya kifedha. Kuna kitu kimoja ambacho nataka nianze kukufundisha ambacho kitakusaidia kabisa kuweza kutoka kwenye level ya chini ya kiuchumi na level ya chini ya kifedha kwenda level ya juu. Mara baada ya siku hizi 100 za maombi, ni matarajio ya moyo wa Mungu ya kwamba maisha yako ya kifedha pia yabadilike. Umeelewa ninachoongea? Isibaki ukasema mimi naweza kuomba alafu mara baada ya maombi tutoe sadaka. Baba, sina sadaka. Ni mapenzi ya Mungu kwamba utoke kwenye hiyo nafasi uanze kumiliki fedha yako kwa mikono yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Jana nilikuelekeza nafasi ya kazi. Nafasi ya kazi. Kazi ina nafasi yake kukupeleka kwenye umiliki wa kifedha. Lazima ufanye kazi ili upate fedha. Sasa ni namna gani unaweza ukakaa kwenye eneo la kifedha na ukawa na utawala kwenye hilo eneo? Maana yake mtu anaweza akawa anafanya kazi lakini asiwe na utawala kwenye eneo la kifedha. Akawa anafanya biashara lakini fedha ikai kwenye mikono yake. Akawa anafanya huduma lakini fedha ikai kwenye mikono yake. Kwa sababu fedha inapatikana kwa kufanya kazi fulani au kwa kutoa huduma fulani. Ili mtu apate fedha lazima afanye kazi fulani au atoe huduma fulani. Mara baada ya kufanya kazi fulani au kutoa huduma fulani ndo unapata fedha. Amen. Sasa siku ya leo sifundishi kuhusiana na fedha, nataka nikufundishe kuhusiana na financial dominion, alafu siku zinazofuata nitakuelekeza nina fedha na namna gani fedha inapatikana. Amen. Na fedha iko wapi? Sema amen. Now, siku ya leo nataka tuangalie utawala katika eneo la kifedha. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Tuanzie mstari wa kwanza. Okay. Naomba tuende mstari wa 5 kwa sababu jana kuna vitu tulishasoma. Tuende mstari wa 5. Alafu tutokea hapo mstari wa 5. Tuende Biblia ya Kiswahili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 5. Mstari wa 4 anasema, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wala wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Hapa tulizungumzia swala la kazi. Namba 6, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Akamweka Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mtu unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 10, ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika katika vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Kumbuka huku ndiko ambapo Mungu alikuwa amemweka Adamu. Amen. Yani hivi vitu vyote vimemzunguka nani? Adamu. Amen. Aya, mstari wa 12. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito vya shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihon, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Mstari wa 15, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Projector person. Ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Now unaweza ukaona Mungu anamweka Adam, lakini anapomweka Adam katika Eden anamwekea pia na nafasi ya kumiliki uchumi. Alikuwa na financial dominion, alikuwa anamiliki uchumi wote wa Eden. Uchumi wote wa Eden ulikuwa chini ya Adam, ikiwemo dhahabu, ikiwemo mashamba, vitu vyote, wanyama. Now unaona multidimensions. Alikuwa anamiliki vitu kuanzia nini? Kwenye ardhi alimiliki, akamiliki kwenye maji akawa anamiliki. Kwa hiyo kulikuwa na uchumi wa mito pale, ambao mito ndani yake kuna samaki, si ndio? Alafu kukawa na uchumi wa wanyama. Hivi vyote anamiliki. Chini ya ardhi akawa anamiliki dhahabu. Katika mito ambapo Mungu alikuwa amemweka kwenye ile kingo za mito na kwenye mito kulikuwa na dhahabu. Tunaelewana ninachoongea? Tunaelewana ninachoongea? Now, najaribu kukuonesha kwamba Mungu akumwacha Adam awe maskini akiwa Eden. Mungu hakumwacha Adam awe maskini akiwa Eden. Maana yake alishughulika kabisa na hali ya kiuchumi ya Adam alipomweka Eden. Maana yake alidili na kila hali ya maisha yake. Umeelewa ninachoongea? That's why lazima ufahamu ya kwamba si mpango wa Mungu mimi kwa maskini. Mungu ameniokoa niwe na financial dominion. Mungu ameniokoa ili niwe na utawala katika uchumi. Kwa hiyo lazima uwe unajua, maana yake nikiwa nafanya biashara, nikiwa nafanya kazi, lazima niongezeke. Lazima niongezeke. Lazima kuna kitu kio kinaonekana. Sema amen. Paza amen. Now, kuwa na mamlaka ya kiuchumi ndicho kitu kinachompa muamini sauti katika ulimwengu wa kimwili. Kuwa na mamlaka kiuchumi, kuwa na mamlaka kiuchumi ndicho kitu kinachompa sauti muamini. Maana yake muamini yoyote ambaye hana nguvu kwenye uchumi wake hawezi kuwa na mamlaka. Unaweza ukawa na mamlaka juu ya pepo wa namna zote, lakini ukashindwa kuwa na mamlaka juu ya pepo wa umaskini. Kitu kimoja ambacho Mungu anakifanya anapokubariki, anakupa sauti juu ya kila eneo. Na ndio maana mara baada ya kukuokoa akakuweka katika Eden. Wewe unapookoka unarudishwa kwenye Eden yako. Amen. Maana yake Mungu anakurudishia sauti. Anakurudishia nini? Sauti. Na ndio maana, amen. Na ndio maana kitu kimoja, mtu akiwa ameokoka alafu akabaki kuwa maskini, utagundua kwamba unyonge unakuwepo kwenye nafasi. Nataka kuonyesha kitu kimoja, habari ya Lazaro na tajiri. Amen. Lazaro na nani? Tajiri. Lazaro alikuwa ni mwamini. Tuende kwenye kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 20. Luka 16 mstari wa 20. Lazaro alikuwa ni mwamini aliyeokoka, anamwamini Mungu, lakini umaskini ukamfanya afe kwa sababu ya vidonda. Umaskini. Angalia mstari wa 20. Na maskini mmoja, ni taarifa mbaya. Na maskini mmoja jina lake Lazaro. Tuanzie 19. 19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja. Sasa unaona kitu kinachowatambulisha hawa watu ni hali zao za kiuchumi. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Hali zao za kiuchumi ndizo ambazo zilikuwa projected kwenye jamii. Lile kanisa ni la watu matajiri, lile kanisa ni la watu maskini. Nao si ndo tutakaoamua hali yetu ya kanisa iweje. Paza imani kama unanielewa. Manake tunaweza tukaamua kanisa letu liitwe kanisa la matajiri. Wewe uliyekaa hapo, wewe ndo unayeweza kuamua. Wewe acha kuangalia mazingira yako, wewe ndo utakayeamua. Kataa kusema mimi hapana, mimi sio maskini. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau. Hali yake ilionekana, hali yake ilikuwa wazi. Alivaa nguo za nini? Za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Kula kwa anasa maana yake alikuwa anakula vizuri. Unajua watu wanafikiri kula kwa anasa ni kula vibaya. Kula kwa anasa alikuwa anakula mapochopocho mengi. Maana yake kulikuwa na sausage hapo, kulikuwa na nyama hapo, kulikuwa na waliwali mzuri, kulikuwa na maharage safi. Unajua kuna maharage na maharage safi. Ehe. Kuna tikiti safi pale. Umeelewa ninachoongea? Kuna nyama ya kanga na nyama ya kuku iko pale. Kuna nyama ya mbuzi na nyama ya ng'ombe iko pale. Vitu vingi ndio vinaitwa vyakula vya nini? Vya anasa. Luxurious. Luxury things. Unanisikia? Oh, ukisikia vitu vya anasa haimaanishi gari ile la anasa, maana yake ni gari la hela ndefu. Umeelewa ninachoongea? Unaweza ukanunua gari la milioni 3 na kuna gari lingine linauzwa milioni 700. Umeelewa? Linaitwa gari la nini? La anasa. So maandiko yanazungumza huyu tajiri hali yake alikuwa akivaa mavazi mazuri, alikuwa akipendeza. Maandiko yanasema zambarau na kitani safi. Kuna kitani chafu, kitani safi, na kula siku zote, na kula siku zote, siku zote, siku zote akiwa anakula mapochopocho. It is very dangerous, unakula vyovyote. Na ndio maana mtumishi wa Mungu unapaswa kula vizuri. Epuka kula vibaya. Unavyokula inaonesha Mungu wako ni wa namna gani. Kumbuka mtu anasema eti, unajua Mungu ni wa maskini na tajiri. Kwa nini wewe ukubali kuwa kwenye upande wa maskini? Sema huyu Mungu kama anaweza kumfanya maskini kuwa maskini na tajiri kuwa tajiri, Mungu la ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha uzi wangu. Lazima useme Mungu hapana kwa habari ya umaskini. Umeelewa ninachoongea? Maandiko yanasema kwenye mstari wa 19, akasema palikuwa na mtu mmoja, ya tumeshasoma, twende 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Hali yake inaanza, maana yake alikuwa uchi. Kwanza alikuwa nini? Uchi. Watu waliwezaje kuona vidonda vyake? Maana yake alikuwa hajavaa mavazi. So umaskini ulikuwa umekaa mpaka kwenye namna yake ya muonekano. Hatari yake nyingine, maandiko yanasema alikuwa na vidonda. Maana yake alishindwa hata kujitibia. Alikufa sio kwa sababu matibabu yalikuwa hamna. Alikufa kwa sababu alikosa pesa za kujitibia. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda. Wakamramba vidonda. Maana yake alikuwa anasogea wakati wa kula, yeye anasogea taratibu pale kwenye meza ya tajiri, alafu haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema tena haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema tena haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Wakamramba vidonda, mbwa wakamlamba. Sema mbwa wakamlamba. Maskini mbwa badala ya kula makombo, mbwa wakawa wanakula nini? Vidonda. Angalia mstari wa 22. Ikawa yule maskini alikufa. Sasa alikuwa na jina anaitwa Lazaro, lakini umaskini ukampa jina analofahamika mtaa mzima. Ni mbaya sana ukawa umeokoka na ukawa una fedha. Maana yake hata watu wasioamini watakutambulisha hivyo. Jamani, yule maskini amekufa. Imagine anapita mwenyekiti wa mtaa anagonga, sasa jamani, yule maskini anapenda anaaga mlango wazi, amekufa. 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 Ndivyo ilivyokuwa kwa Lazaro. Very bad. Haitakuwa fungu la mtu mmoja.
Nasema kwanza hautakufa mapema kwa jina la Yesu. Namba mbili, nasema hautakufa ukiwa maskini. Nasema hautakufa ukiwa maskini. Mimi nakumbuka maisha yangu tu binafsi. Mtu alikuwa akiniambia, "We pastor maskini." Nilikuwa najisikia vibaya. Kwanza nilikuwa mtu akishaniambia we maskini, urafiki wangu mimi na yeye umeisha. Kwa sababu kila siku nilikuwa nikijicheki ndani najiona bilionea mmoja. Na ndivyo nilivyo. Na ndivyo nitakavyokuwa. Na ndivyo nitakavyokuwa milele. Lazima ujifunze kuichukia hali ulionayo. Chukia mavazi unayovaa, wakati mwingine usiyoyapenda, yachukie. Yachukie kwamba hii nguo ni mbaya. Mbaya iite mbaya, mbaya usiite nzuri. Umeelewa ninachoongea? Usichokipenda usikipe jina la uzuri. Yes. Yaani usianze kuupamba umaskini. Unajua si ni maskini wa Mungu. Hakunaga maskini wa Mungu. Sema mimi ni tajiri wa Mungu. Yeah. Angalia mstari wa 21. Na alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. He, maskini amekufa akachukuliwa na malaika. Kwa nini malaika wasije kunichukua wakati niko hai wakanipeleka mahali pa utajiri? Mmenielewa ninachoongea? Malaika anaweza akakuchukua hapo ulipo kwenye level yako ya uchumi akakupeleka kwenye level ya utajiri. Nitakuonesha kwenye maandiko. Achana na mambo kusema, unajua malaika akafa, malaika akaja akamchukua. Jamani, unajua ndo wainjilisti wanaishiaga hapo. Bora ufe ukiwa maskini. We, kwa nini nife nikiwa maskini? Kuna ubora gani? We niambie, toka lini umaskini ukakulipia kodi? Toka lini umaskini ukaenda kulipia bili za maji? Toka lini umaskini ukaenda kulipia chakula kizuri ambacho kinaleta afya kwenye mwili? Kuna mtu unakuta watoto wako wanakufa kwa kwashako kwa sababu wamekosa tu mayai mayai. Umaskini mbaya. Yaani eti nyama unasubiria, nyama siku hizi bei we, nyama bei, siwezi kula nyama we, nyama bei we, nyama we kilo 10,000 we, hapana we. Robo ukiramba inaishia kwenye, ukila unaishia kwenye meno, hapana. Bora tu angalau ninunue tu maharage. Maharage kilo moja nasogeza siku mbili. Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Ule ni umaskini unaongea, sio Mungu anaongea. Maandiko yetu yanasema wazi, yule maskini akafa. Yaani kuna lugha kabisa mbaya. We imagine mtu anakuja kwenye msiba, anasema maskini amekufa. Ana jina huyu maskini, jina lake halifahamiki, ila hali yake ya kiuchumi inafahamika. Watu watakutambua kwa hali yako ya kiuchumi. Mimi nasema Mungu hapana. Watu wakija wakisema yule jamaa anayeshukaga kwenye ndinga, iwe let it be known. Lile kanisa ambalo magari wanapaki magari ya bei bei. We nasema gari lako wewe, sisemi gari langu tu. Nasema gari lako. Let it be known. Wale watu ambao wakiingia kanisani wote wamevaa suti, wanapendeza. Wote wamevaa vitenge vya bei. Sijui unanielewa ninachoongea. Ikawa yule maskini alifanya nini? Alikufa. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani. Malaika, mnisikie huko mlipo katika jina la Yesu. Sina ajenda na ninyi nikifa katika hali ambayo haieleweki. Sina ajenda. Ajenda yenu ni kuanzia sasa. Waambie malaika ni watumishi wenu. Waambie malaika kazi yenu ni sasa, shughulikieni maisha yangu. Unatia huruma. Malaika agiza watu walete fedha. Umeelewa ninachoongea? Achana na kukaa eti wao unajua. Na ndio maana nawafundisha mamlaka ya kiuchumi. Kwa nini nawafundisha? Kwa sababu kuna kitu ambacho Lazaro hakukifanya. Lazaro alikuwa na malaika lakini hakuwahi kufanya kazi yoyote mpaka alipokufa. Na kitu alichokifanya ni kumpeleka kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim. Kama malaika huyo anaweza kanipeleka kwenye kifua cha Ibrahim tajiri, kwa nini au matajiri asiwalete sasa hivi kwenye maisha yangu? Walete fedha. Kwa nini?
Kwa nini asinipeleke kwenye ile nafasi ya cheo kikubwa ambacho ninaweza nikapata mshahara mzito? Kwa nini? So you must understand. Na kwenye hili somo, kwenye hii financial dominion, nitawaonesha nafasi ya malaika katika kuhakikisha tunabarikiwa kifedha. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunakwama mahali kwa sababu tunashindwa kutembea kwenye mamlaka za kiroho. Imagine eti mtu ambaye hajaokoka ni anatumia uganga na uchawi, anasema mimi natumia majini, natumia majini. Na wanajivuna majini yanaenda kuleta hela, majini, majini. Na anakuambia kabisa majini mazuri na majini mabaya. Wewe una malaika wazuri. Unaenda malaika, wewe una malaika wa kukemea pepo, tunakuzungushia ukuta, na kuzungushia moto, nazungushia moto malaika, nazungushia. Kwa nini malaika usizungushie kwenye maisha yako uache kula maharage? Nakula maharage mpaka unanukia maharage. Wale ambao mnanukia maharage, paza amen. Ukuta umeacha nyumbani sufuria la maharage zito kwenye mkaa. Ukitoka hapa sasa nikaunge tu maharage chap chap na ugali wangu. Tumebarikiwa sana kwenye maharage hapo wewe. Mkaa umeweka mwingi wa kutosha. Amen. Ikawa yule maskini alikufa. Hautakufa ukiitwa maskini. Hautaenda mbinguni ukiwa maskini. Na kwa sababu hapa tunaamini Yesu, watu wengi ambao tuko hapa tunasubiri Yesu arudi. Na Yesu atatukuta tukiwa hai. Wengi, mimi naambia hapa hatutaonja mauti. Wengi kabisa hapa. Wengi kabisa hapa. Wengi kabisa hapa. Asi ndo wale ambao tunaenda kumlaki Yesu mawingu. Unajua Yesu anarudi muda wote. Dalili nyingi zishaonekana. Mmenielewa? Hatutanyakuliwa tukiwa maskini. Eti tunapewa vazi jipya. Wewe, kwa nini Lazaro uvikwe vazi jipya ukaenda mbinguni? Nivikwe vazi jipya hapa hapa. Eti unasema zile nguo za bei wanavaga matajiri. Zile nguo si tajiri nani? Tajiri mi. Sema tajiri mi. Sema tajiri mi. Sema tajiri mi. Hey, hey, hey. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani. Nasisitiza ili andiko ili muwe mnajua hizi kazi za malaika, kwa sababu hawa malaika na wenyewe wao wanafanya kazi. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Yaani unasikia, yaani hata kuna raha. Msiba wa tajiri wanapika wali. Msiba wa maskini afadhali ugali, kuna zile kande ambazo hazijamenywa. Sasa huyu maskini hana, kwanza alikuwa analiwa na mbwa, nafikiri kulikuwa na mazishi. Nani anahudhuria mazishi? Inawezekana jiji lilimzika. Jiji la Jerusalem likakusanyika, likaenda kumzika. Wakachukua maiti kwanza imejifia hapo. Mamlaka za jiji zikapewa taarifa, zikaja kuokota. Zikaenda kuzika huko. Ila uzuri wake yule jamaa alikufa akaenda kunata kwenye kifua cha nani? Wangapi wananielewa? Manake Ibrahim alikuwa na nafasi, lakini maskini alikuwa hana nafasi. Maskini hana nafasi ya kumiliki. Hana. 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 Narudia tena, maskini hana nafasi ya nini? Tajiri ana nafasi ya kumiliki. Ibrahim alikufa akiwa tajiri, akiwa na mifugo, ana ng'ombe, ana watoto na mbinguni, kwa sababu Ibrahim alikuwa na cha kutoa. Vipi maskini Lazaro alikuwa na cha kutoa? Hapana. Nao nataka nikuoneshe kitu kimoja kizuri tu kutokea kwenye haya maandiko. Umaskini unakufanya usiwe na sauti kwenye jamii yako. Tatizo umaskini, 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 umaskini. Amen.